Maisha unayoyaishi, hakuna kitu kinakufanyikia kwa ajali, na hakuna kitu kinafanyika ambao Mungu hakukuonyesha. Huko nyuma unanipata? Mnanisikia jamani? Watu huko nyuma kama unanipata sema halo. Sema amen. Hebu guza aliye mbele yako, mwambie acha kuzubaa.
Acha kuzubaa.
Mwambie acha kuzubaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kinafanyika kwa maisha yako kwa bahati mbaya. Kila tukio linafanyika kwa maisha yako Mungu alikuonesha. Unanielewa? Hata kama ulikuwa na mama akafa, ulikuwa na baba akafa, hakuna tukio linafanyika kama Mungu hakufunua. Hata kama unafutwa kazi, kuna ndoto uliota, tatizo ni kwamba haukuwa unaelewa. Ngoja nikuoneshe andiko. Kitabu mtaniwia radhi, nimekuwa na homa wiki hii kali. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini kabla tuingie Kumbukumbu la Torati, wacha nisome Yoeli 2 na mstari wake wa 28. Inasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sasa kuna tofauti ya maono na kuna tofauti ya ndoto. Sasa watu hawajaelewa vitu hivi. Ndoto ni gani ama ndoto ni nini? Ndoto ni pale unapoenda kulala. Unapolala kulingana na Deuteronomy 33, Kumbukumbu la Torati 33. Haleluya. Sema asante Yesu. Sorry, not Kumbukumbu, Ayubu, kitabu cha Job 33. Not Deuteronomy. Job chapter 33. Kuanzia mstari wake
14.
Mstari wa 14. Nasemaje baba?
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, hajapokuwa mtu hajali.
hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
usingizi mzito uajiliapo watu,
usingizi mzito wajiliapo watu, katika usingizi kitandani,
katika usingizi kitandani, ndiyo huyafunua masikio ya watu
ndiyo hufunua masikio ya watu
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
na kuyatia muhuri mafundisho ya watu. Sasa sikiza, Mungu anasema anaponena mara ya kwanza na mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. So Mungu huongea, lakini kinachofanyika ni kwamba watu huwa hawajali, watu hawazingatii kile Mungu anasema. Mungu ataongea nawe mchana ukitembea, lakini haujali. Ataongea nawe ukiwa kazini, haujali. Sasa anafanya nini? Anangoja usiku, anangoja giza iingie. Anasema usingizi mzito kwa ajili yako watu, katika ndoto na katika maono, ndipo anafunua masikio yao. Kwa hiyo Mungu anaongea kupitia ndoto na anaongea pia kupitia maono. Watu wako hapa? Ndoto ni tendo lile ambalo linakuja unapolala. Wakati umelala unaanza kuota ndoto. Tuko pamoja? Maono ni pale unaweza ukaketi vile umekaa sai, na wakati mwingine utahisi ni kama kausingizi kamekuja, lakini sio usingizi. Then unaona picha Kitu kinafanyika, haujalala. Watu wako hapa, watu hapa. Haujalala lakini unaona kitu, unaona yani hata wewe mwenyewe utaelewa. Sijui kama unanielewa. Unasikia mtu anasema sikuwa nimelala lakini nikaona hii. So vision inakuja, sio kwamba lazima ulale. Unaweza ukawa umeketi hivi na unaletewa picha fulani, lakini ndoto lazima ulale. Sasa Mungu anaongea kupitia ndoto na anaongea pia kupitia maono. Yoeli anasema siku za mwisho Mungu atamwaga roho wake juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo anasema vijana wenu wa kike watatabiri, wazee wataota ndoto. Lakini andiko hilo ukirudi kwenye Agano Jipya inarudi kusema kwamba mabinti wenu wataota ndoto. Sasa sikiza, ndoto ni mojawapo ya njia Mungu anatumia kudhihirisha mapenzi yake kwa wanadamu. Na kama hauna habari, mpendwa, nisikize vizuri, maisha unayoyaishi leo hii ni matokeo ya ndoto ulizoziota. Maisha unaishi leo ni matokeo ya ndoto ulizoota. Wewe unashindwa kwa nini maisha yako haisongi mbele? Unashindwa kwa nini unaishi maisha ya kung'ang'ana? Unasahau ulikuwa unaota ndoto ya kurudi shuleni. Umeota mara mingi, kila wakati uko shuleni unaota unafanya mtihani. Wewe mzee na mandevu yako unaona umerudi class 3 na umevaa kinyasa ile ilikuwa imeraruka huko, na unaona umerudi kwa ile shule ulikuwa unasoma. Na sio ndoto ya siku moja, huwa ni ndoto inafanya nini? Inajirudia. Wewe si ujiulize swali hili, mbona ndoto hii huwa inajirudia? Mbona unakaa ukiota na ex wako wa zamani? Mbona unakaa ukiota na watu ambao mlisoma na wao zamani, hata mkikutana huenda hutawakumbuka, lakini bado unaota mama mnacheza blada. Unakumbuka ile nguo yako umeingiza huku kwa suruali. Tuongee ukweli, wangapi wameota hiyo ndoto? Unaona? Si ujiulize mbona unaota mambo yaliyofanyika ukiwa mdogo? Mbona bado unaota unaenda kukata kuni na unaona ile shamba mnaenda kutafuta kuni ni mahali ulikuwa unaenda ukiwa mtoto? Mbona bado unaota unaenda kuchota maji na unaona umebeba maji kwa kichwa na ile mtungi ya miaka gani? Mbona bado unaota na nyumba yenu ile ya zamani ambayo ilibomolewa, bado unaona unaenda kwa ile nyumba? Si ujiulize ni kwa nini maisha unayoishi leo ni matokeo ya ndoto unazoziota. Huyu jamaa askari ni wa US Navy, ni Mjaluo, ako Marekani, akanipigia simu akaniambia, mtumishi, mimi nimelemewa, nasumbuliwa na magonjwa. Ni mtu ambaye akila, akienda kulala chakula kinatoka, anakula chakula vizuri, lakini akienda kulala anaitapika yote, haijasagwa vile alikula. Akaniambia, nimefika mahali mtumishi wa Mungu, mimi nimeamua kurudi nyumbani. Nikamuuliza wapi? Kurudi kwetu Kisumu. Nikamuuliza, niambie ndoto zako. Akaniambia, kutoka siku nije Marekani hakuna siku nimewahi ota niko Marekani. Siku zote huwa naota niko kwetu nyumbani, ninalima kwa shamba ya mzee fulani ambaye nilikuwa namlimiaga kitambo. Nikamwambia, na unataka kujua shida ya magonjwa yako inatoka wapi? Shida ya magonjwa yaani magonjwa yanayokukula ni ile shamba unalimaga. Nikamwambia hiyo ndio tatizo, na ndio maana moyo wako unataka kurudi nyumbani. Nikamwambia usirudi nyumbani, ukirudi utazikwa. Sami yako wapi? Sami, kuja. Nilimwombea hapa, mnakumbuka? Ulikuwa unaniambia ungekaa tu dakika ngapi?
Dakika tu 5 tu peke yake.
Nini inafanyika?
Naona kama zinagawanyika, naanza
Aha.
Nasikia nimeenda, kuna mtu amechukua mahali.
Alafu
Alafu naenda kijijini, mimi naona naingia mahali. And then fahamu inarudi tu baadaye. After 10 minutes.
yani kwa dakika chache anaona anatolewa. Ananiambia
Na si nimelala, ni kitu yenye inakuja lini. But sasa fahamu zangu zimepotea, zimeenda. But ukikuja kwa kitu unaweza niona niko sawa. Niko hapo but siko, nimeenda.
umeenda kuchunga ng'ombe na nini
Na mbuzi huko
na kulimia, ulikuwa unaona ni za nani?
ni zangu.
Na huyo anko ndiye anapigana naye siku zote, hata nikimfanyia hapa deliverance ni anko. So yeye ameketi but anaondolewa. Kuna kile ambacho katika ulimwengu wa kiuchawi wanaita astral project. Astral project ni kule anaondoka kwenye mwili, mwili unabaki hapo. Wakiwa kanisani mtaomba mkadhani yeye yupo, lakini ameondoka, ameenda zake. Jana kuna clip I think nitaonyesha next Sunday, nimeisema ya huyu mwanamke mchana mchana peupe ameanguka kwa barabara kwa lami, amekaa kwenye uteo, na mahali aliangukia ni mahali kuna watu. Kumbe mahali pale watu walikuwa wanaomba mchana, ameanguka. Sikujua wakikaliaga uteo huo iko na madawa nyeupe kama unga. Imagine mchana peupe. I think hiyo ilikuwa ni kama saa 6 saa 7. Mwanamke ameanguka, amesimama. Okay, huku amefunga ako na bra, lakini huku yuko uchi mnyama. Anaamka huko matako imejaa unga. Anajaribu kufanya mambo yake apotee, hakuna. Then akaondoka, watu wamemzunguka, wanaanza kusema, wanaitana, mchukue uso, chukue sura. Alikuwa amejifunika kitambaa, watu wanatoa, wameinama. Anakimbia, anaingia kwenye fence, amepata akiwa uchi. Wewe unaniambia ni kitu cha kuigiza? Wewe vua nguo, ende ukae pale uchi tu mchana, uchi namna gani? Na sio wazimu. Huyu ndiye aonekane ni kwamba alinaswa katika ulimwengu wa rohoni. Na mimi nakuombea leo, yeyote ambaye anakuja kwako, awe anakuja kama panya, awe anakuja kama mende, nasema anaswe kwa jina la Yesu. Anayesumbua kwenu anaswe.
Amen.
Kwa hiyo maisha unayoishi ni matokeo ya ndoto. Sasa huyu anaondoka kwenye mwili, maybe hata wanaongea na mke wake, mke anadhani mzee yupo, lakini ameenda Kisii, ameenda kulima. Elewa hii, jiulize swali, mbona huo ukiamka unasikia umechoka? Mbona unaotaga unaona unazunguka, unatafuta njia ya kutokea unakosa? Ukipita hii imefungwa, ukipita hii imefungwa. Angalia maisha yako, hakuna kitu kinafanyika, njia zako zilifungwa. Sijui kama mtu ananielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usicheze na ndoto. Maisha unayoishi leo ni matokeo ya ndoto ambazo umeziota. Wewe ukiota unarudi shuleni, usitarajie kuona maisha yako yanasonga mbele. Mwingine anaota kabisa anafanya mtihani, kalamu inakataa kuandika, ama muda unaisha, ama unanyang'anywa karatasi kama hujamaliza. Wewe angalia maisha yako leo hii, hakunaga kitu unaanza unamaliza. Hakuna kitu wewe uanza unamaliza. Umekaa kwenye shida moja miaka mingi. Maisha unaishi leo ni matokeo ya ndoto unazoziota. Wangapi moyo wote na shule? Umerudi shule. Wangapi moyo wote unafanya mtihani?
Ukaona mtihani ukaendaje?
Ile karatasi wenzangu wamefanya mtihani, wamemaliza, wamerudisha makaratasi, mimi niko tu hata sielewi kitu.
Huko tu. Na maisha yako leo ikoje? Iko hivyo tu. Umeotaje? Kuchelewa ama unakosa kumaliza? Angalia maisha yako leo hii, kuna delay. Mambo yako hata ukiahidiwa haifiki. Na hata ufiki on time hadi unataka kwenda. Nani mwingine? Umeota? Aha.
Mimi nikiota
Simama.
naona nikifanya mtihani, lakini tunaendea matokeo juu kabisa kwa ghorofa, na nikiambiwa nimepita, wenzangu wanapita wanashuka, wanachukua yao wanashuka, but mimi nikitaka kushuka naona nitaanguka ni faint.
Aha. Lakini umeambiwa umepita. But tunakwenda kuchukua matokeo, umeshachukua.
Nimechukua matokeo lakini kurudi naona nitaanguka ni faint.
Already umeshinda, lakini kuna tatizo ambao inakuzuilia kucelebrate. Kumaanisha mahali uko leo hii, maisha unaishi sio yako. Umeshinda, unakosa kufurahia ushindi, kwenda another level, lakini leo utaenda. Nani mwingine umeota na nani mwingine?
Nikifanya mtihani alafu kuja yangu hainakosekana.
Yako inakosekana. So hiyo inaonyesha katika orodha ya waliobarikiwa ambao wanapaswa kubarikiwa, jina lako aliko. Angalia maisha unayaishi. So inabidi tuombe leo jina yako irudi.
Amen.
Nani mwingine?
Okay, hapo nyuma nilikuwa naota nikianza kufanya mtihani inaanguka, lakini juzi nimeota mtihani nimeleta kwa darasa na mwalimu akawa anasimama anasimama hata asipofanya najua.
That's favor. Hiyo ni favor. Uko na favor. Mungu amekupa favor. Aha.
Mimi nilikuwa naota nafanya exam, but kwenda nafasi ya
Roho ya kuonewa. Ngoja, hebu niambie kazini ikoje? Unaonewa sana.
Tunakuonana na watu sana.
Kivipi? Hebu labolezi.
Yaani nikienda kazi napata kuna mwenye tunafanya na yeye, napata hatuelewani kabisa. Yaani ile unaona hata kuongea na yeye ni ngumu, inakuwa ile ngumu sana. Hata wengine kuongea na wao inakuwa kabisa.
Hiyo inaisha leo. Nani mwingine?
Nikimaliza kufanya mtihani natafuta mwenye atachukua, napata ameenda ama namkosa.
Hiyo ni kunyimwa wasaidizi, watu wa kukusaidia. Destiny connectors hauna. Watu ambao wanaweza kuja kukusaidia wakati uko na shida hawapo. Angalia maisha yako. Ikoje?
Ni kweli iko hivyo.
Haya, twende. Jane.
Huwa naota nikifanya mtihani na ikifika tuseme wakati wana collect makaratasi napata sijamaliza, inaanza tu kutetemeka mpaka nasikia kukohoa.
Aha. Anytime unaota unaona hujafanya, umeshindwa kumaliza mtihani, hiyo inakuonyesha kwamba huwezi enda another level. Utakaa kwa shida moja miaka yote. Sikiza hii, nisikize. Hizi vitu zote zinasababishwa na nguvu za giza. But leo mtu atafunguliwa. Leo utafunguliwa. Sema leo nafunguliwa. Usipuuze ndoto. Ndoto yako ndio maisha yako. Na mwingine ametupiwa roho, hawezi akakumbuka ndoto aliota. Anytime unaota na ukumbuki, inamaanisha maisha yako iko under attack. Na unakuta ya kwamba ndoto zilizo nzuri ndio wewe usahau, lakini ndoto zile mbaya ndio unakumbuka. Nini hufanyika? Kuna wale huwa tunaita dream hijackers ama dream robbers. Au kazi yao ni kuiba ndoto. Wanaangalia ndoto yako wanachukua. Unanielewa? Yusuf aliota ndoto na akaambia baba yake. Yakobo akamuuliza, una maana wewe mtoto, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia? Biblia inasema baba yake aliweka neno hilo ndani ya moyo wake na asiambie mtu. Yusufu alipoambia ndugu zake, nini ilifanyika? Walifanya nini?
Walimuuza. Kwa hiyo ndoto yako ni ya maana. Ndoto, hakuna ndoto isiyo na maana. Na usiwahi puuza ndoto yako. Ukiota ndoto, hata umeokota shilingi moja, unapaswa kujua ni kwa nini umeokota, iko na maana yake.
Amen.
Wale ambao watanifuata wiki hii YouTube na maybe on Sunday kama nitafundisha, nataka nikufundishe ndoto ambazo umeota, ambayo itakuonesha kama mjomba wako aliyekufa alienda mbinguni ama hakuenda, kama baba yako alienda mbinguni ama hakuenda, kama yule mtu wenu wa familia alikufa alienda mbinguni ama alienda wapi. Hizo ndoto huwa mnaziota. Juzi nimewafundisha ndoto zinazoonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kunazo ndoto ambazo kama umeziota, Mungu huwa anazungumza nawe, anakuambia wewe ni mwanangu.
Amen. Amen.
Haiya.
Amen.
Kwa mfano, ndoto ya kwanza yenye itakuonyesha kwamba wewe ni mwana wa Mungu ni pale unaona malaika wanakutokezea kwa ndoto.
Amen.
Na malaika anaweza kukutokezea kwa umbo lao kama malaika ama kwa umbo la binadamu, na wanakutokezea kukuencourage, wanakutia moyo wakati unapitia shida. Shida. Wakati mwingine anaweza kukutokezea na sura ya pasta, mchungaji wako. Ukaona pasta anakutokea, anakuombea, anakutia moyo, inamaanisha sio mchungaji, ni malaika amekutembelea, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Hawatembelei watu wasio wana wa Mungu. Wakienda kwa mtu ambaye sio mwana wa Mungu, wanaenda kumuonya. Sasa leo nakuonesha ndoto ambazo kama umeziota zinaonesha kuna mtu ana wivu na wewe. Unanielewa? Sasa ndoto hii ni kwa ajili ya watu wale ambao maisha yenu inasonga. Maisha yenu kuna hatua unazochukua. Unaona maisha yako kuna baraka. Wakati ambapo unafanya vizuri maishani, elewa hii, kuna watu siku zote watakuwa na wivu na wewe.
Amen.
Achana na Mama Kim, si mnaonaga Mama Kim jamani? Si mniangalie. Mama Kim, tusimame hapo wakuangalie vizuri. Washibe. Mniangalie bwana. Si kama mnanielewa. Wakati watu wana wivu na wewe, wanaweza fanya chochote. Wanaweza hata kuwekea sumu, wanaweza hata kukuua, wanaweza fanya visa au vituko, hata wakuchafulie jina ama hata wahakikishe umefungwa. Wivu ni mbaya. Kain aliua ndugu yake kwa sababu ya nini? Wivu inaweza ikafanya hata watu wakunyamazie bila makosa yote. Wivu inaweza ikafanya watu wakakuombea ukufe. Aya, wivu inaweza fanya watu watamani ukufe, ufutwe kazi. Wivu ni mbaya, inaweza kukufanya ukapelekwa kaburini mapema. Sasa kwa haraka sana, kwa nini unaota hizi ndoto? Maana Mungu anataka uondoe hao watu kwa maisha yako. Kama Mungu anakuonesha mtu fulani ana wivu nawe kwa ndoto, Mungu akuoneshi ndio ukae karibu na yeye. Mungu anakuonesha ili uondoe hao watu waovu kwa maisha yako. Kumbuka, huyu mtu anayekuonea wivu ni mtu wa karibu. Kwa hiyo Mungu anaireveal akuonesha huyu mtu anaweza kukuua. You see, baba yetu ni wa upendo. Baba yetu anatujali. That's why hata wakati watu wanakuongea vibaya anakuonesha.
Amen.
Kwa nini anakuonesha? Anakuonesha kusudi uondoke kwa hawa watu. Lakini wao ulipoonyeshwa bado ulienda kula na wao. Sikiza, pikia adui wako akule wewe mwenyewe, lakini adui wako asikupikie ukule. Wewe ukipika wacha ale, maana wewe una shida naye. Lakini yeye akikupikia Kuwekea uchafu. Yeye akikupikia atakuwekea sumu. Watu.